Viongozi wa chama cha People's Reformation Movement ukipenda PRM wanasema kwamba chama hicho hakitaegemea upande wowote wa kisiasa, ila watafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata uongozi bora kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wamezungumza ama amezungumza mwenyekiti wa chama hicho Askofu Newton Wanjala baada ya kupokea cheti cha usajili kutoka kwa msajili wa vyama nchini John Cox.
Tulipopata uhuru, wazee wetu walikuwa wanapigania kupigana na umaskini, ukosefu wa chakula na matibabu. Miaka 60 baada ya uhuru, matatizo hayo yanatukabili kama wananchi.
And we are not in two term or one term. We are a body that entails to bring unity and tranquility. As a party, we believe in ourselves.
The common mwananchi. We want to bring them together in this country so that our decision making will be people's participation, inclusive and actually conclusive, so that we can build a better Kenya for this country.